Mzigo unaanzia barabarani katikati ya mji. Eneo hili tunakutana na watu wengi sana ambao wamepata ajali. Tunakutana mwamba mmoja anaitwa James. Huyu James alikuja hapa kwa lengo la kuangalia ni nini kimetokea eneo lile. Kwa hiyo akakuta maaskari pamoja na taarifa za habari zikiendelea kurekodi. Lakini mwisho wa siku jamaa aliiba saa eneo lile na akawa ametembea. Sasa baada ya kuiba saa basi akaja dukani kwa lengo la kununua vitu vingine. Kwa baada ya kufika hapa alijaribu kuongea na huyu muuzaji wa eneo hili, lakini muuzaji huyu aliweza kugundua kwamba bwana mdogo huenda asiwe na hela, basi akawa hamjibu kama ipasavyo. Basi baada ya hapo basi yule muuzaji akawa ameondoka. Pia na mwamba akawa amechukua gari anatembea. Baada ya kutembea alikutana sana na askari wengi sana eneo lile. Kwa hiyo akaona na askari wengi wameenda kurekodi eneo fulani ambapo pia tena palitokea ajali. Kwa hiyo akawa anaangalia the way wanavyorekodi na wale taarifa ya habari wanavyorekodi matukio. Kwa hiyo of course naye akawa amependezeshwa na lile jambo, akawa amejaribu kuwauliza wale watu wanafanyaje fanyaje ile kazi au kunahitajika lesson ya aina yoyote ndipo uweze kufanya ile kazi. Lakini mwamba aweza kumwambia kufanya hii kazi lazima pia uwe na lesson ya kiserikali kuweza kufanya hii kazi. Basi mwamba naye pia akawa yuko excited sana, akahitaji kufanya pia na ile kazi. Leo amekaa nyumbani anaona tena taarifa ya habari nyingine imerushwa na akiangalia ile kazi kama anaiweza fulani hivi. Leo akaamua kufanya jambo, akaja eneo hili akawa ameiba baskeli, akawa ameondoka nayo then kasepa. Baada ya kuondoka eneo lile basi mwamba akaja dukani fulani hivi. Baada ya kufika hapa ilikuwa ni duka la hardware ambapo palikuwa panauzwa vifaa vya kamera pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo mwamba alipofika hapa akawa anatumia simu yake kuangalia baadhi ya kwa watu wanafanya vipi kazi. Kwa hiyo mwamba naye akaona isiwe tabu tena. Pia tukio lingine tena, anakuja eneo hili anakuta watu wanarekodi, naye akaona isiwe tabu. Akachukua kamera akaja akarekodi, lakini mwisho wa siku alifukuzwa eneo lile kutokana na alikuwa hana vigezo na alikuwa hana kamera ambayo inaweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anaishia kusukumwa tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anawezekana au alikuwa anakukubali kuhojiwa na yeye. Kwa hiyo of course mwamba kwa kikweli inamkata sana. Alimfuata huyu bwana alikuwa anaongea na simu ambaye ndiyo boss wa eneo lile aweze kuongea naye, lakini alichemka. Basi hapo akaja kwa dada mmoja aitwa Nancy. Nancy huyu ndiye anayepokea hizi taarifa zote. Baada ya kupeleka jamaa taarifa zake, zilionekana taarifa zake hazina mashiko. Yaani huku mbele walichokuwa nakifanya kama taarifa ya habari unarekodi then unaenda kuuza. Kuna taarifa za habari kama redio. Kwa baada ya kufika hapa kuna ile redio hii ambapo alikuwa anaongozwa na dada Nancy ambaye yuko ndio manager wa eneo lile, aliweza kumpelekea mwamba zile video zake aweze kuziuza pale, lakini hakuweza kuziuza kutokana na nini? Havikuwa na viwango na pia havikuwa na vibali. Kwa hiyo jamaa hakupata chochote kwa siku hiyo. Basi jamaa akarudi kwa anaangalia taarifa za habari wenzake wanavyofanya. Basi akaamua kurekodi au akaamua sasa kuweza kudownload viclip ambazo walikuwa wanavifanya. Baada ya hapo akutana na dogo mmoja ambaye anaitwa Mika. Huyu dogo pia alikuwa ni expert sana wa haya mambo, lakini alikuwa hajajizatiti kufanya kazi hii. Kwa hiyo pia bwana mkubwa akaamua kuongea na bwana mdogo kwamba wafanye kazi naye pamoja. Bwana mdogo awe anarekodi matukio mwamba anapokuwa yupo kwenye matukio. Kwa hiyo mwamba akaamua kutengeneza dili na bwana mdogo, akamwambia nitakuwa nakulipa $80 kwa siku. Kibongobongo hapo mpunga kidogo umetembea ni kuanzia 200,000 na kutembea huko. Basi wakaanza kutembea kutafuta matukio ambapo watayapata waweze kurekodi. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kutafuta matukio tu ili wakauze wapige pesa. Basi wakawa wanatembea njiani ambapo hapa ni barabarani sasa, ambapo wakawa wanaendelea kutafuta matukio, pita kona kila kona. Basi walipofika hapa wakasimama, kulikuwa kuna ashiria ashiria kama kuna tatizo fulani eneo hili. Kwa hiyo wakaamua kwenda eneo hili kwa lengo la kuangalia nini kinachofanyika eneo lile, ili pia na wenyewe waweze kurekodi, waweze kuuza, waweze kupiga pesa. Basi mwamba of course akaja eneo hili pia naye akawa amechukua kamera nyingine ya kuazima, akaja akarekodi tukio the way matukio yalivyokuwa yanaendelea eneo lile, kulikuwa kuna uhalifu umetokea. Kwa hiyo mwamba alikuwa yuko amejizatiti kufanya kazi. Basi alirekodi vizuri sana tukio lile akiwa yuko makini, alichukua kila engo akihakikisha kwamba taarifa inakuwa imenyooka. Baada ya hapo akaileta huku kwa ajili ya kuja kuiuza. Of course alisifiwa sana kwa sababu alichukua kila kitu na pia ndiye alikuwa wa kwanza kufika eneo lile. Kwa hiyo taarifa alichukua kama ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa amerekodi kapiga hela. Leo sasa upande wa pili tia ni tukio lingine tena. Mwamba akaja kapiga kazi nyingine, kaenda kaedit, kaupload ye mwenyewe. Mwisho wa siku sasa mwamba kapiga maisha, kapiga pesa, kalipwa, kanunua gari kali, kanunua kamera kali. Kwa hiyo anatafuta matukio tu. Mwamba ni muda wa kutafuta matukio tu. Hapa nakutana na mtu mwamba tena huyu ambaye alikuwa yuko hapa, atakuwa kuna tukio lingine. Kwa hiyo mwamba alikuwa anacheza na matukio, alikuwa yuko makini ili ahakikishe anafanya kazi vizuri. Lakini sasa hapa alifika tukio hili, alirekodi kama lilivyo, alimkuta mtu kapata ajali, badala ya kumsaidia lakini alimvuta pembeni na akaendelea kurekodi tu, hakuweza hata kumsaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku lile tukio Lilitumwa likaja huku newspaper eneo hili ambako ndiko panakopatikana au panakofanyika mauzo ya taarifa za habari. Walipofika hapa waliuza lile taarifa. Of course Mwamba alipiga sana hela kutokana na tukio lile, ndiye aliyerekodi peke yake na ndiye alikuwa wa kwanza na ndiye aliyechukua kila kitu. Mwisho wa siku mabosi wakaanza kutembea na bwana mdogo wakitaka kumpa ajira ili awe na ajira ya kudumu. Mwamba naye akawa analinga bwana. Sasa mpungo umeshapatikana, maisha anayo, anahangaikia nini sasa? Anakula bata tu. Muda wote yuko na piskali, anapiga maisha. Bidada yule ambaye anaitwa Nancy, ambaye mwanzo alimkataa, akamwambia kwamba wewe hauwezi kazi, acha tu. Yaani alikatishwa na tamaa, lakini leo wanakutana na wanakaa meza moja na wanaongea lugha moja ya kufanana. Na bwana mkubwa anaongea na akisema kwamba kazi hii nilianza taratibu na leo nafanya vizuri. Hapa sasa wamekutana wakijaribu kuangalia taarifa ya habari ambayo bwana mdogo amefanya. Kwa hiyo bwana mdogo muda mwingi yeye yuko na gari yake anatafuta matukio ili aweze kuyarekodi then apige pesa. Kwa hiyo sasa hapa tunaona newspaper zile au zile taarifa zote ambazo zilifanyika eneo lile. Kwa hiyo wakawa wanachambua kuangalia ni mwanahabari gani ambaye kafanya vizuri. Ikaonekana bwana mdogo ambaye taarifa yake ya kwanza kabisa ilikataliwaga, leo inashika on chati, anaonekana iko vizuri. Mwamba alirekodi tukio lingine limesimama kama lilivyo. Yaani huku ilikuwa ni mwendo wa maajali, ni watu kuiba, ni watu kuanguka. Yaani ilikuwa ni mwendo wa matukio tu. Mzee huyu alikuwa katokwa damu nyingi sana. Basi Mwamba pia naye tukio lile alirekodi akiwa na gari yake. Gari yake ilikuwa ni aina ya Lamborghini, alikuwa eneo naye lile. Basi mwisho wa siku basi Mwamba leo amewaotea wezi, kwa sababu pia alikuwa anafahamiana na magenge ya wezi. Kwa hiyo leo kaotea kwa wezi, anakuja kufanya tukio fulani. Walipofanya tukio, Mwamba alikuwa kwanza kufika eneo lile, akafika akarekodi kila kitu eneo lile ambapo kulifanyika mauaji makubwa sana. Miamba waliingia pale wakapiga pesa then wakatembea. Bwana. Kwa hiyo Mwamba alirekodi kila kitu, alirekodi maiti. Baada ya kuanza kuwasaidia alimkuta paka maiti mwingine alikuwa bado yani anaelekea elekea, lakini mwisho wa siku Mwamba alirekodi akatembea pasipo askari kumkuta. Basi Mwamba akafika aka-upload, akaweka sawa, akaedit, then akamtumia Nancy ambaye ndiye mhusika wa mambo yote. Baada ya hapo walishtuka sana lile tukio na wakaweza kujua mjini nzima hakuna anayetambua, na nyumba hii wanaifahamu. Unakuja kugundua kwamba waliouawa eneo lile ni watu wanaowafahamu. Kwa hiyo Nancy of course alichanganyikiwa sana na akaulizwa Mwamba kwamba umeingia hatiani, umerekodi tukio kuwa ni wa kwanza kabisa, ikiwa hata askari pia bado hajafika, na kwa sheria zilizopo za nchi hautaki kurekodi eneo lolote lile ambapo serikali bado haijafika na haijagundua nini tatizo linaloendelea pale. Kwa hiyo Mwamba of course alipanda cheo bwana, akaanza kuwa anaongelewa mpaka kwenye taarifa za habari, mpaka rais mwenyewe akana muongelea bwana mdogo, kwa sababu bwana mdogo amekuwa ni wa moto, anakimbiza ni hamna mfano, ana matukio yale moto moto. Ana vigongo vile vipya vipya kama huyu anayeongea sasa hivi hapa, ambapo unatakiwa umsubscribe, ushare, ulike na ucomment, kwa sababu mizigo hizi ni za nguvu. Eliki huyo ni profesa bwana wa mambo haya. Sasa leo anakutana na Mwamba uso kwa uso na kumuuliza bwana mdogo na kuweza kumwambia unafanyaje kazi, ili vipi kama tukiungana uweze kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Lakini dogo aligoma, akasema ni self employed, nitajitegemea mwenyewe, nimejiajiri mwenyewe kwa kamera zangu mwenyewe. Ikiwa mwanzo Nancy alikataa kazi zangu, lakini leo mnazigombania maana kamba ziko vizuri. Of course eneo lile palikuwa patoshi. Yani palipokuwa yani palikuwa ni pamoto. Basi of course bwana mdogo akawa famous sana eneo lile. Mwisho wa siku kilichopekea sasa nini? Akadogo akapanda cheo bwana. Akatafutwa na makampuni makubwa ili aweze kumpa ajira, aweze kupiga pesa. Leo tena dogo kaotea tukio. Amegundua kwamba kuna tukio linalofanyika. Sasa hawa walienda kufanya tukio hili walimtaarifu ili jamaa aweze kupandisha chati kwamba tunaenda kupiga touch sehemu fulani. Kwa hiyo njoo urekodi. Unaona mchezo wa Marekani walivyo eh? Sasa mchezo ulikuwaje? Basi bwana mdogo alikuja eneo hili, James mwenyewe pamoja na bwana mdogo akaja, wakashirikiana, akamwambia sasa hapa kamera ziwe mbili, utakaa ingo hii, mimi nitakaa ingo hii. Hawa jamaa wanapopiga tukio tunachukua kila kitu, hatuachi kitu. Basi miamba wakaanza kupiga tukio eneo lile. Basi waliwaua watu wengi sana eneo lile, wakawa wameingia supermarket moja, wakaweza kupiga mpunga, then wakawa wametembea eneo lile. Kwa hiyo mwamba wakaona isiwe tabu, walivyokuwa wanakimbia wale jamaa wakaamua kuwaungia, wakaamua kurekodi tukio mpaka zile gari zinavyokimbia, wakaamua Kuzirekodi wale miamba. Huyu James alikuwa ni wa moto, alikuwa anakaba mpaka penalty, alichukua pointi zote, hakuacha hata moja. Bwana aliwakimbiza ajali, gari kwa zinapata ajali ni hamna mfano. Askari waliunga, lakini bwana mdogo yumo, alichukua tukio kila kitu. Yaani sio wewe unaochukua tukio nusu. Basi gari zile zikaanguka. Baada ya kufika pale, bwana mdogo akashuka, wakishirikiana na yule bwana mdogo Eric kuchukua matukio. Basi alifika eneo hili, wale majambazi kama yanguka eneo hili, basi mwamba yeye anaendelea kurekodi tu. Basi jambazi alivyoona anarekodiwa, aliamua kula chocho bwana, akaamua kutembea. Kufika hapa, jambazi huyu kaanguka chini, kavunjika mguu, lakini mwamba anarekodi tu, anamwambia hapa tunarekodi, hatuangalii kwa kumsaidia mtu. Basi zile taarifa akaruhusiwa Nancy kama kawaida. Nancy alichanganyikiwa sana baada ya yule bwana mdogo kutuma ile taarifa, kwa sababu dogo alikuwa anatuma taarifa zile motomoto za matukio kama akayatengeneza vile, lakini tukio ndo limeshafanyika hivyo bwana. Sasa tukio lile Nancy alichanganyikiwa sana eneo lile, mpaka makao makuu ya redio hile walianza kuingilia kati, wakasema ni nani alituma hizo taarifa, mbona ziko moto? Lakini bwana mdogo leo anakuja sasa eneo hili kuonana na mameneja wa eneo lile. Basi watu walitoka jiji tofauti kuja kumwangalia bwana mdogo anayerekodigi yale matukio. Mwisho wa siku ilitengenezwa interview ya bwana mdogo ili waweze kukaa, ili dogo aweze kusema anatumia njia gani kuweza kutoboa na yale matukio anayaotea vipi. Oya, mkalimani anamaliza kihivi, mzigo unaitwaje? Usome mwenyewe, bye.